Kumbusha kutoka kwenye maandiko au kutoka kwenye Biblia kwa habari za nyakati ama kwa habari ya hukumu ya ile siku ya mwisho. Fungua ile Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana 20:13. Ufunuo wa Yohana 20:13. Anza 10 tushuke, anza 11, 12, 13 tusome hadi 15. Ufunuo wa Yohana.
Nitasoma mstari wa 11 ambayo anasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu
Amen. Amen. Ndio.
zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 12, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao.
Ndio. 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 Ndio.
Mstari wa 13, bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake.
Ndio. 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 Ndio.
Mstari wa 14, mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto.
Ndio.
Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Mstari wa 15, na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nimekwambia leo tutakumbushana kwa habari ya hukumu ya ile siku ya mwisho. Ni mafundisho ambayo si rahisi sana kwa injili ya sasa ukahubiriwa mara kwa mara ama ukaona watumishi wengi wakihubiri, kwa sababu watu wengi hawapendi ukweli na watu wengi hawautaki ukweli, na ndio maana mafundisho ya namna hii wengi unakuta wanayakimbia ama hawataki. Lakini usiku wa leo Mungu anatukumbusha juu ya hukumu ya ile siku ya mwisho. Wala usije ukakaa ukajisahau, labda usije ukakaa ukaishi katika maisha ya kawaida na ukasahau kwamba kuna hukumu iko mbele yako, ama ukasahau ya kwamba ipo siku utasimama mbele ya kiti cha enzi, ukajisahau ukafanya mambo yako kiolela, ama ukaenenda ukakimbizana na dunia, ukaifuata dunia inavyoenenda, ukajisahau, lakini siku ya mwisho ukajikuta unaangukia mbele ya kiti cha enzi. Hukumu ya siku ya mwisho, hukumu ya ile siku ya mwisho. Maandiko kutoka kwenye hiki kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Huyu Yohana ndio yule Yohana ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Ni tofauti sana na yule Yohana ambaye ni Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji aliondoka pale Yesu alipoanza kufanya kazi, lakini huyu Yohana ni mmoja ya wanafunzi wa Yesu. Lakini katika wanafunzi wa Yesu 12, katika 11 walikufa katika vifo vya hatari ama waliteswa na mateso makali wakafa. Lakini huyu Yohana ambaye unamsikia katika Ufunuo wa Yohana ndio aliandika waraka wa Yohana wa kwanza, wa pili, aliandika kile kitabu Injili ya Yesu Kristo kwenye kitabu kile cha Yohana. Ndio huyu ambaye ameandika hichi kitabu cha Ufunuo. Nakupa historia kidogo. Huyu Yohana ambaye unamsikia alikuwa ni akikamatwa ama kama alivyokuwa wamezoea watu ambao walikuwa wakisumbua katika hii nchi ya Rumi ama utawala wa Rumi, walikuwa wakikamatwa wakiteswa. Lakini walipokuwa wakimkamata huyu bwana, kama wakimkata mkono mmoja, kesho anamkuta na mkono mwingine, wakikata shingo inajiunga. Walimchukua kona itosha, wakamtumbukiza kwenye mafuta. Walipomweka kwenye mafuta yanayochemka, walipomtoa hakuna hata kimoja kilichoungua. Wakasema huyu ameshindikana, wakamkamata. Kwa kuwa utawala mkuu wa Rumi ulikuwa Italy, kwa hiyo wakampeleka Italy. Kulikuwa kuna kisiwa kimoja cha Patmo. Hichi kisiwa cha Patmo